Na mtazamaji, umewadia sasa ule wakati wa kuingia ndani ya mada, yaani tuko ndani ya jukwaa la afya hivi sasa, na kama unavyoona tayari wataalamu wameshaingia upande ule. Kuna kitanda ambacho tutaelezwa kazi yake baadaye. Leo tunazungumza kuhusiana na kupunguza mafuta ya tumbo, yaani vitambi. Tunajua watu wengi wanasumbuka sana na mafuta ya tumbo, wasijue ni jinsi gani ambayo wataweza kutumia ili kupunguza mafuta ya tumbo. Kwenye studio wataalam kama ninavyosema wameshafika. Upande huu naye Nelly Kuria na upande huu naye Fatma Mohamed ambaye yeye ni mwanzilishi wa Wellness KE. Anatumia lishe, anatumia tunazihitaji spices, mitishamba, viungo vya kupikia katika kuhakikisha kwamba afya yako iko sawa.
Mitishamba, kuna viungo. Naam.
Na hapa Nelly naye ni mtaalamu wa lishe, lakini pia ana teknolojia ambayo anatumia katika harakati nzima za kusaidia mtu kupunguza kilo, kupunguza uzani, na hii leo atakuwa anatusaidia kupunguza mafuta ya tumbo. Karibuni sana.
Asante.
Nelly, tuanze na wewe. Mtu akisikia mafuta ya tumbo ni nini na huwa yanaathiri vipi umbile la binadamu?
Mafuta ya tumbo inaletwa na vyenye tunakula. As in, inaletwa na vyenye tunakula. Tunachukua, mtu anakuwa anachukua, anakula chakula zenye ziko na a lot of calories. Zenye zinaingia kwa mwili zikiwa mingi, kuna vyenye mwili has some sense, inaficha hii mafuta ingi, okay, the excess fat, the excess carbs zinakuwa ni kama fat deposit yenye mwili inatumia, that one is okay, lakini ukikula a lot of calories, most of it inaachwa kama mafuta kwa mwili. Sa kwa mtu ujue uko na mafuta mingi, unakuanga unaumwa na mgongo, unaumwa na mgongo, unaumwa na miguu, sababu mafuta yako ni mingi, inakuwa excess yenye huku juu inashindwa kubeba huku chini. Haya, kama uko na unaweza jua uko na as in, unaweza ona tumbo yako imekuwa kubwa zaidi kushinda vyenye inastahili.
Sasa hiyo ni vipi mtu atajua kwamba ana mafuta mengi katika tumbo? Dalili ya kwanza ndio hiyo kwamba utaona tumbo limekuwa limefura, limekuwa kubwa.
Limekuwa kubwa, unaumwa na mgongo, ukienda kulala una snore.
Ha?
Yes. Kuna venye unakuwa una snore. As in hata kama mtu yuko nje anakusikia kama uko kwa kitanda na uko the other side, sababu huwezi kubreathe vizuri, hiyo mafuta inakufunga. Aha. Kupata mtoto inakuwa shida sababu hiyo mafuta inaweza iende ifunge mishipa yako. So fertility inakuwa chini. Libido pia inakuwa chini as well. Ehe, sababu kaa tuseme kaa wanaume, kaa uko na tumbo kubwa, unaona hata mizigo zinapotea. Yes.
Sawa sawa. Na pengine ni nani ambaye yuko katika hatari ya kupata tatizo hili la mafuta kuzidi katika tumbo?
Wote, watoto, kila mtu. Haina ati specific person ndio anaweza pata hiyo mafuta, ni kila mtu.
Lakini sana sana inategemea lishe yako.
Kunategemea venye unakula. Sababu mi husema huwezi pata kitumbo kikubwa sababu ya kukula hewa, ni vyenye tunakula. Saa kama unakula vizuri hauwezi kuwa na hii tumbo kubwa. Lakini kama unakulanisha a lot of calories lazima ukuwe nayo.
Sawa sawa, umetaja sana kula, kwa hivyo tutakuja kwa Fatma, manake meza yake pale ndo imejaa makulati.
Naam.
Fatma, pengine hapa Nelly amesema kwamba lazima uwe unakula, lakini kuna watu utamwona mtu pengine ana uzito wa kupita kiasi, ana tumbo kubwa, anakwambia lakini mimi hata sili. Anasema mimi hata sili. Watu kama wale pengine mafuta katika sehemu yao ya tumbo yatakuwa yamechangiwa na nini?
Kusema kweli, yani kuna aina ya mafuta ambayo kwenye mwili wako yanaweza kukuletea athari au madhara fulani. Kuna yale mafuta ambayo unaweza ukaona, yani mtu akikuangalia anaona tumbo liko kubwa. Na pia kuna aina ya mafuta ambayo hatuwezi kuyaona sisi, ni mpaka daktari awe amekufanyia test fulani aangalie, inamaanisha kwamba atakuwa anatafuta aina ya mafuta kama cholesterol. Ile Mafuta inajulikana kama visceral fat. Kwa hivyo tukianzia hapo, kuna yale mafuta ambayo ndio yanaonekana kwa uwazi au subcutaneous fat, yanapatikana chini ya ngozi, yani pale ambapo ukiangalia umevaa nguo unaona kwamba ukivaa ile nguo labda imeanza kukubana au kukushika kwenye kiuno, kwenye tumbo.
Na nguo ulinunua ikawa iko sawa.
Ilikuwa iko sawa, haimaanishi nguo imepungua, ni wewe mwenyewe umeongezeka, sio? Sasa kwa ajili ya hivyo inamaanisha kwamba kuna hii aina ya mafuta au subcutaneous fat ambao wengi wanakuwa na wasiwasi nayo. Halafu pia kuna aina nyingine ya mafuta ambayo utaona mtu labda tumbo sio kubwa sana, lakini akienda kupima hospitali aangaliwe damu yake, wanapata kwamba kiwango cha mafuta au cholesterol kiko juu sana. Hiyo visceral fat pia ni muhimu sana, maana ni yale mafuta ambayo yanakwenda yanazunguka viungo kama mapafu au moyo au yanazunguka intestines zako, na kwa sababu ya hivyo yanakuja na kuletea shida kama ugonjwa wa sukari, aina tofauti ya saratani. Kwa hivyo mbali na hiyo pia, kama unaona kwamba unapatikana na hii shida sana ya tumbo kuwa liko kubwa, mara nyingi tunasema hata ukajaribu kufanya mazoezi kwa kiwango gani, ile sahani yako na jinsi utakavyokula ndio itakayoweza kukusaidia wewe kukata yale mafuta ya tumbo. Na nasema kwa ajili ni kitu mimi mwenyewe pia nilikuwa na deal nayo personally last year, yani ilivyofika mwaka jana mwezi wa Disemba, ni kitu nilikuwa nataka sana kupunguza tumbo na kupunguza kilo.
Manake utakuta kwa wanawake sana mtu anakwambia nataka nipunguze tumbo tu, sehemu nyingine zisiguswe.
Lakini tumbo peke yake. Lakini kusema kweli, ukianza na lishe halafu umalizie na yale mambo mengine, unapata unakuwa na ule wepesi wa kupunguza yale mafuta kwenye tumbo. Kwa sababu hata ukaanza na mazoezi ukakimbia kwa lisali moja, hautoweza haswa kufanya kitu kinajulikana kama sport training. Kuna watu wanadhani kwamba kuna sport training pale ambapo utatoa mafuta kwa sehemu moja peke yake. Hapana, mwili wako haujaumbwa hivyo. Inamaanisha kwamba lazima kuwe na usawa. Yani inamaanisha kwamba ukianza siku yako umeanza na vyakula ambavyo viko fresh, utaenda kwa vyakula ambavyo pia vinakuongezea nutrients kwenye mwili wako, unywe maji na kadhalika. Kwa hivyo ndio vitu ambavyo tungependa sana kuelezea wengi leo.
Sasa tulipokuwa tunazungumza kuhusiana na hii mada, uliniambia kwamba kuna aina mbalimbali ya mafuta ya tumbo. Pengine ungetueleza aina hizo ziko vipi, na kwa usaidizi wa mwelekezi wetu atuonyeshe pale, ili angalau mtazamaji aweze kupata ufahamu wa kina kuhusiana na aina ya mafuta ya tumbo.
Naam. Ya mafuta. Naam. Haya, sasa hapa nilitaka nieleze kwa vizuri kwamba kuna aina tofauti za mafuta. Ukiangalia hapa kuna hormonal belly fat, halafu kuna bloated belly fat, halafu kuna low belly fat. Sasa tukianza na hapa kwa hormonal belly fat, neno hormonal inamaanisha kwamba ni homoni, yani kuna aina ya homoni tofauti ambazo kwenye mwili wako zikiwa zimeongezeka sana, lazima utapatikana na hii shida ya mafuta kwenye tumbo. Tukiangalia sana homoni ya estrogen ni homoni ambayo inachangia kuongezeka kwa mafuta kwenye mwili, kwa sababu homoni yenyewe hutengenezwa na mayai ya mwanamke au ovaries, lakini pia inaweza kutengenezwa na mafuta. Yani estrogen can be produced by fat cells. Inamaanisha ukiwa umeongeza kilo, umeongeza mafuta kwenye mwili, utakuwa na homoni ya estrogen ya kiwango cha juu. Na sasa hili ndio tumbo ambalo linajulikana kama hormonal belly. Wanawake wengi ambao wanapitia ishu kama labda ametoka kujifungua, alikuwa mjamzito, amemaliza kujifungua, tumbo bado linakuwa kubwa kwa sababu ile homoni bado haijarudi chini. Jambo la pili, wakati wa damu ya hedhi pia kwa wanawake unapata anahisi ni kama ameongeza kilo, lakini hajaelewa ni kwa nini, kwa sababu ile homoni imekwenda imepanda sana. Jambo la tatu, wakati wa menopause kwa wanawake, ile homoni ya estrogen hushuka, progesterone ikashuka zaidi. Kwa kuwa ile progesterone imeshuka zaidi, inaonyesha ni kana kwamba estrogen iko juu zaidi. Kwa hiyo pia inaleta hiyo hormonal belly. Kwa wanaume haswa, ile hormonal belly itakuja pale ambapo ile homoni ya kiume testosterone imeshuka na ile homoni ya kike imepanda. Mambo kama lishe ambayo haiko
Ndio ilikuwa tunataka kujua inasababishwa na nini hali hiyo, maanake hata tukiangalia hizo picha zinaonyesha hiyo ni picha ya mwanamume na mwanamume, manake wengi watadhani kwamba tukianza kuzungumzia homoni zinaathiri zaidi wanawake, lakini tunaona pia wanaume wanaathirika vipi?
Naam. Kuhusu hormones ni mambo ya wanawake. Wanaathirika pakubwa kwa sababu ukipata mwanamume ambaye labda amezoea maisha ambayo anakunywa pombe sana. Pombe inajulikana kama estrogen builder, yani kwa wanaume inaongeza estrogen na kwa wanawake inaongeza estrogen. Ndio maana unapata labda kama umekwenda hospitali umepatikana na maradhi ya aina yote au unapata shida ya kupata ujauzito, Au kumpa mke wako mimba, daktari anakuambia upunguze pombe kwa sababu umeongeza estrogen kwenye mwili wako kwa ajili ya ile pombe, sawa? Sasa kwa wanaume itaongezeka kwa sababu ya kunywa pombe zaidi, na pia lishe ambayo sio lishe bora, labda unakula vyakula vya kukaangwa na mafuta sana, au unakula junk food kwa wingi, hauli vyakula yani vyenye kukuletea nutrients ndani ya mwili wako. Ndio unapata wanaume mara nyingi akipima ile damu yake anapata testosterone, ile homoni ya kiume imeshuka zaidi, na pia estrogen imepanda. Ndio aina hii sasa ya tumbo inajulikana kama hormonal belly. Aina ya pili ndio hii bloated belly.
Twende kwa ya pili.
Sasa hii bloated inasumbua watu wengi sana kwa sababu inaletwa na ile hisia ya kuwa na kama gesi kwenye tumbo. Unapata labda mtu akiamka asubuhi hajakula chakula chochote, lakini tumbo tayari limeshakuwa limefura. Kuna wengine akila pia tayari ni shida, tumbo linakuwa limefura. Sasa mara nyingi hii mambo ya kuwa bloated inakuja na gut issues. Yani kwenye utumbo wa binadamu kuna kitu kinajulikana kama gut microbiome. Yani kuna jinsi zile microbiome kwenye mwili wako zinapaswa kuishi, na kuna vyakula ambavyo ukila vina support ile afya ya microbiome yako. Lakini kuna vyakula vya aina fulani kama vya sukari ya kiwango cha juu vinajulikana kwenda na kuharibu ile gut microbiome yako. Au vyakula ambavyo vimekaangwa na mafuta mingi, deep fried foods, vinakwenda vinaharibu gut microbiome. Au unapata mtu ana stress mara nyingi, na hiyo stress inakuja inamletea issue kama hizi za gas na kadhalika. Au ana pia aina tofauti ya maradhi kama wanawake ambao wana shida ya fibroids, unapata bloating inakuwa kwa wingi zaidi. Au una shida ya PCOS ama cyst, unapata bloating inazidi sana. Kwa hiyo hii inajulikana sana kama bloated belly kwa sababu kuna wale ambao hawajaangalia sana afya ya ile gut yao au utumbo wa binadamu. Kisha kuna
Ngoja, mwelekezi alikuwa anauliza anacheka nini?
Naam.
Kuna picha mahali niliona ya msichana ambaye mwenyewe tumbo lake vizuri, sasa akishiba kitumbo kinakuja kidogo, alafu mwingine pale alikuwa anasema wakati yeye huyu tumbo lake linaonekana ameshiba, ndiyo yeye kabla hajakula, kabla hajakula.
Liko flat. Ana njaa. Kweli, kweli kabisa.
Yaani kuna watu wengine mtu hajakula lakini tumbo ukimwangalia utaona kama ameshiba tayari.
Kweli kabisa. Lakini hiyo ni ishara kwamba kuna shida ndani, yani tayari. Kwa hiyo ni lazima uangalie afya yako na uelewe mwili wako. Kuna aina ya vyakula ambavyo labda unakula vinakuja vinakuletea shida hiyo ya gas na bloating, na kuna mwingine labda akila yuko sawa. Kuna mwingine labda anakula maharagwe anapata gas na bloating zaidi. Na kuna mwingine kama mimi nikila maharagwe niko sawa, lakini kuna vyakula vingine vya baridi sana nikila sana vinaniletea hiyo gas na bloating. Kwa hivyo ni lazima pia kujielewa ni vyakula vya aina gani vinakufaa na gani ambavyo vinakusumbua. Alafu hii aina nyingine ambayo ndio low belly. Hiyo low belly fat inasumbua wanawake haswa sana kwa sababu pia ina jina lingine inajulikana kama estrogen belly. Pia hiyo low belly husumbua wanawake kwa sababu unapata kwamba hii aina hii ya low belly itakuja kama mwanamke labda tuseme alikuwa katika ile hali ya kwamba amepata damu yake ya hedhi ikiwa imeisha. Ikiwa imeisha anapata anasumbuka sana na labda hii shida ya kuwa na tumbo, kitumbo cha hapa chini, sawa? Au tuseme kama una shida ya fibroids kwa mfano. Kama mimi ni shida ambayo nilikuwa nayo na nimekuwa nayo muda mrefu. Shida ya fibroids huleta hiyo shida ya tumbo kuwa kubwa kwa chini. Na hata zile fibroids zisipokuwa huwa bado ni kama ile shida bado ipo. Na kwa wanaume mara nyingi unapata kama ni mtu ambaye hajajizoesha kuwa physically active, yani kufanya mazoezi au kusogeza mwili wake, unapata labda kwenye maisha akianza siku, anaanza siku, anaingia kwenye gari, anafika kazi, anakaa kwa muda mrefu, akirudi nyumbani, yani mwili wake hajauweka active vile. Kwa ajili ya vile anaweza akasumbuka pia na shida kama hii.
Sasa ile low belly pale tunaona ile sehemu ya chini ni mafuta yote.
Naam. Naam.
Ina maana kwamba mafuta yale ni kama vile ambavyo Nelly ametueleza, ni vile vyakula tunavyokula ama ni kitu gani ambacho kinafanya mafuta yale yote yanakuja yanakwenda yanakaa mahali pamoja?
Yaka concentrate pale. Mara nyingi low belly fat huwa ni shida ya kihomoni. Yani iko ndani ya damu, kwa sababu tukichukua mfano mzuri wa kama mwanamke ambaye labda ameingia menopause, mara nyingi unapata ile shida, fat inakuja na concentrate hapo kwenye tumbo na mara nyingi iko chini. Na pia ukiangalia kama vile nimetoa mfano mwanamke labda ana fibroids ama shida ya cyst, na ni kwa sababu Ile hormone kazi yake pia ni kusaidia na fat distribution kwenye mwili, yani jinsi yale mafuta yatagawanyika kwenye mwili wako yatakaposambaa. Lakini unapata kukiwa na imbalance ya zile hormones, labda nyingine zimepita zaidi, nyingine zikashuka. Sasa ule mwili wako kwa njia ya kujaribu kukusaidia yale mafuta yasipotee, inakwenda inaipeleka sehemu moja, kwa sababu siku zote mwili wako jinsi ulivyoumbwa ni wa kukusaidia ili kukiwa na shida yoyote unajaribu kurespond vile utakavyoweza. Kwa hiyo kama unataka kudeal na shida kama hii, haimaanishi kufanya mazoezi haitokusaidia, itakusaidia tu kubana zile muscle. Lakini ndo shida ipotee kabisa, lazima zile hormones zikuwe balanced, hutopata hiyo shida tena.
Okay.
Naam.
Sawa sawa, asante sana Fatma kwa hilo. Mtazamaji, tunapata mapumziko kidogo ili tutoe nafasi kwa matangazo upande wa pili, lakini tukirudi itabidi tumwambie Nelly na yeye aende pale kwenye kile kitanda, tueleze kile kitanda kazi yake ni nini, manake kuna mbinu nyingi tu ambazo mtu anaweza kutumia kuondoa ama kupunguza kiwango cha mafuta katika tumbo. Mojawapo ni hapa kwenye lishe. Tunajua pia mazoezi kama alivyotueleza Fatma kwamba yanasaidia katika safari hii ya kupunguza mafuta kwenye tumbo, lakini pale kwenye kitanda hatujui kunafanywa nini, na wengine ni mbinu ambayo wamekuwa wakiitumia tu kwa muda mrefu ili kuhakikisha kwamba hawana kitambi ama mafuta katika tumbo. Hayo yote ni baada ya muda usiokuwa mrefu. Iwapo utakuwa una lolote ambalo ungependa kujua kutoka kwa wataalamu wetu, sema nasi kupitia 22422. Tunarejea muda usiokuwa mrefu. Makinika ulipo.